Kina nani wanaofanya kazi na wale wahalifu wajulikane, na wanaofanya kazi wawe macho barabarani kuwanasa wale ambao wanatumia biashara hii ya wanabodaboda ili kuweza kuitia doa. Basi baadaye Crispin Otieno atakuwa ananifahamisha kwa kina akiwa maeneo ya Kisii. Lakini alipo Francis Mtalaki hapa ni kwamba je, jasho letu linatusaidia vipi? Maana kila siku twakatwa, twalipa kama wafanyabiashara. Je, kinachokusanywa kimeweza kuipeleka kaunti ya Mombasa wapi? Francis Mtalaki, tufahamishe mengi kuhusiana na sheria ama mswada huo na pia vile vile mswada wa fedha na jinsi ya kusanya ushuru kaunti ya Mombasa, ambapo labda kwa gavana aliye madarakani anaamini hii ndiyo njia sahihi ya kuifanya Mombasa kuingia katika ramani ya kimaendeleo zaidi kitaifa hapa nchini Kenya.
Naam, kulingana na ile pekua pekua yetu ni kwamba kuna baadhi ya ada ambazo tayari zimepunguzwa na kuna zile ambazo zimeweza kuongezwa. Hii ni baada ya utawala mpya kuweza kuanza kufanya kazi. Nazungumzia kuhusiana na uongozi wa gavana Abdulswamad Sharrif Nassir baada ya gavana Joho kuondoka, na hii leo basi huu mswada wa kifedha wanajaribu kuchukua maoni kutoka kwa wakazi wa eneo la Mvita au maeneo ya Kizingo na maeneo ya Old Town ili kuweza kupata taswira kamili ni yapi ambayo wanaweza kuzungumzia. Nipo na mmoja wa wakazi hapa kutoka Old Town, songa karibu, alafu tueleze labda kufikia sasa kikao cha leo, wewe unaona ule mswada uliowasilishwa, kile mnakuja kuzungumza hapa hii leo ni mswada ama ni ada tu peke yake?
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Alawi Abzen na ni mkazi wa Old Town. Kusema kweli, naona tumeitwa kwa shauri ni ada, tumeitwa. Tumepatiwa hizi karatasi za mswada wa financial bill ya mwaka huu unaokuja. La kuchekesha ni kwamba ile sehemu ya matumizi, hizi senti zitatumika vipi, hatukupatiwa. Sheria, the County Government Act ya 2012 kifungu nambari 87 kinasema kwamba mwananchi atapewa haki, yani ana haki ya kupata habari zote kuhusu serikali ya county government. Kwa hivyo la kuchekesha ni kwamba hatujajua serikali yetu ya Mombasa inatupangia mipango gani. Old Town ina matatizo mengi. It's becoming a slum. Yani ina kila siku zikipita Old Town inakuwa haina misingi sawasawa, maji machafu yanazidi, taka katika vichochoro na vichochoroni hazichukuliwi, mapanya wamezidi, makomba mwiko wamezidi. Kwa hivyo kitu tunasema tunafurahi kwamba tuna utawala mpya, lakini tunaomba na mfumo wa kufanya kazi na wananchi pia uwe mpya.
Wewe unaona kuna baadhi ya vitu ambavyo vimeongezwa bei na vingine vimepunguzwa. Wapi na wapi umeridhishwa, wapi na wapi hujaridhishwa?
Hizi hapa naona kwa kuzipitia tu haraka haraka naona kuna watu kama wa Muguka wameongezewa pesa. Mimi ningependa kuishi katika mji ambao watu hawali marungi, kusema ukweli. Kwa hivyo wakiongezewa kwangu ni sawa, lakini kumuongezea mtu wa mama mboga mathalan si ni jambo halipendezi. Kwa shauri wale wenye biashara ndogo ndogo ndio wanaostahiki kusaidiwa. Mnajua nyote tumetoka katika mambo ya nini ya COVID-19, watu wamechapwa kiuchumi na COVID. Wakati umefika tupunguze ada za leseni, sawa? Tupunguze ada za leseni, lakini tuzidishe utendakazi.
Asante. Wacha tumpate pia mzee Mbwana hapa. Tueleze maoni yako ni yapi kuhusiana na kikao cha leo, hususan katika masuala haya ya mswada wa kifedha.
Mimi kwa hakika nataka kumshukuru mwanzo governor kwa kuwa baada ya kufanya ile financial bill public participation pale Tononoka ameweza kuileta to ward level. Hapa tunakuwa na nafasi kama sisi Old Town ku contribute yale mawazo yetu. Mimi nataka kutoka nje ya mada ya zile financial bill ambayo wao wanataka kuzungumza. Nataka kuzungumzia alternative sources of income ambayo county inaweza kupata, na Kitu cha kwanza tuweza kuona ni issue ya blue economy. Issue ya blue economy, tunataka sisi Mombasa County iwe ni mbele katika mstari wa kupata pesa. Na kwa nini nasema blue economy? Ni kwa sababu iko na components karibu 4 5, lakini kwa kufupisha maneno ya maritime transport industry pamoja na tourism ndio vitu ambavyo vinatu affect sisi Mombasa na Old Town kwa jumla. Sasa mimi nataka kumwambia governor, moja yapo ya mambo ya blue economy ya hii maritime industry nitaka iwe devolved to county level, meaning hizi ports ambazo ziko kwa kila county ndogo ndogo kama Shimoni hapa kwetu Forodhani na kule Lamu ziwachiwe counties ili ziwe ni sources of revenue ambazo itapunguzia watu ile mzigo wa kubeba revenue allocation za watu kutoka wananchi.
Kando na kukusanya ushuru, pia unaona kwamba kaunti ya Mombasa imeweza kugawanya kaunti hii katika maeneo matatu ya ukusanyaji ushuru. Ukiwa mjini na biashara yako utalipa zaidi na mtu ambaye yuko Mwakirunge, mtu ambaye yuko Miritini. Unakubaliana na hilo?
Mimi nakubaliana na hiyo, na hii mambo ni si haijafanywa sasa, mambo haya hata yako Japan. Mimi nilipokuwa niko na ofisi pale Ambalal, kulikuja Mjapani akaniambia, wewe kama kule kwetu kama utengeneze 10 million unatolewa hapa CBD. So you must have a certain region inachajiwa fulani kwa sababu ya mapato ambayo hata kaunti inaweza kupata.
Mwisho kabisa, labda idadi ya watu waliojitokeza ni ndogo, unaona kwamba inatoa wasiwasi?
Alalo, na hii hapa hii wanaokuja hapa ni watu kutoka wamekuwa targeted kutoka Old Town peke yake, na waliowalishi hawakualika watu binafsi, wameita institutions, organization, wafanyabiashara. Sasa hawa watu ni watu wanatoka vikundi tofauti tofauti, so it is the content, sio quantity. Naam.
Asante sana. Naam, ni mmoja tu wakaazi wa eneo la Old Town akisema nasi kwamba wanataraji kwamba watakayewasilisha yale mapendekezo kupitia ule mswada wa fedha wa serikali ya kaunti ataweza kuangaziwa kikamilifu, hususan katika masuala ya ukusanyaji ushuru. Lakini kuu zaidi wanalotaka ni kwamba kujua fedha hizo wanavyolipa kupitia ushuru, je, gavana na serikali yake watakwenda kuwekeza wapi na waweze kupiga msasa ili waweze kuenda sawa na kile ambacho serikali ya kaunti inapania kufanya katika maeneo ya Old Town, Mvita na kisiwa cha Mombasa kwa ujumla. Rashid.
Shukran sana Francis Mtalaki. Nafikiri ni hatua nzuri tu ambazo zinachukuliwa, mikakati mizuri tu ambayo inachukuliwa ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na mabadiliko na haki inapatikana katika kile ambacho wananchi wanahitaji na waliahidiwa katika kampeni. Lakini mtazamaji, kama nilivyokueleza hapo awali, alipo mwenzangu Crispin Otieno.